Shukuru sana vijana wazima, lakini
wako vizima.
Nimefurahi sana. CCM oye!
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 Kwa hiyo mimi vijana nawategemea na nadhani Mheshimiwa Diwani tunafanya naye kazi kwa karibu sana.
Ndio.
Kama kuna kilio chochote, kama kuna jambo lolote, mkimfikishia diwani, diwani anafikishia katibu wangu na mimi nalipata siku hiyo hiyo.
Sawa.
Tuendelee kuwa pamoja katika kila kitu.
Asante sana, asante sana.
Mimi nawashukuru sana watu wa Itulike, mnajua kupambana na kuleta maendeleo.
Asante sana.
Asanteni sana, tuongije.
Tuongije sana mbunge, tunashukuru.
Haya, asante sana.
Jioni njema mheshimiwa.
Vijana oye! Itulike oye! Mheshimiwa mbunge Deo Mwanyika safi! Vijana safi! Michezo oye! Basi ndugu zangu vijana wa Itulike, kwa majina naitwa Emiliana Faustin Mwageni, ni katibu wa Mheshimiwa mbunge Deo Mwanyika, na shughulikia changamoto za vijana, wanawake na watu wenye makundi maalumu. Dhumuni na lengo la kufika hapa leo Itulike, nimekuja kukabidhi vifaa vya michezo kama anavyofanya Mheshimiwa mbunge wetu Deo Mwanyika katika jimbo lake. Hili zoezi limekuwa ni zoezi endelevu kila mwaka, anagawa vifaa vya michezo kwenye mitaa, kwenye vijiji na kata zote zilizopo kwenye jimbo lake la Njombe mjini. Na lengo la kugawa vifaa vya michezo hivi, Mheshimiwa mbunge anawapenda sana vijana, anataka kuibua vipaji vya vijana wa jimbo la Njombe mjini. Vile vile anapenda vijana tujiepushe kwenye tabia hatarishi kama vile ulevi, wizi na mambo mengine ambayo hayaleti mantiki nzuri kwenye jamii yetu. Hivyo basi, mimi kama kijana mwenzenu na waasa vijana wenzangu, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa mbunge kwa sababu anatupenda vijana, na vile vile anapenda tucheze michezo kwa amani. Michezo inajenga umoja, michezo inajenga afya, na vile vile tufanye kazi kwa bidii, tukiachana na mambo mabaya, pia tufanye kazi kwa bidii kwa lengo la kujikwamua kiuchumi. Vile vile michezo hii pia inatukutanisha na watu mbalimbali waliopo katika jimbo la Njombe mjini na hata walio nje ya jimbo la Njombe mjini. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge jamani yupo kazini, anafanya mambo mengi sana, hususani sisi vijana ametubeba kwa kiasi kikubwa sana. Sisi kama wana Njombe tuendelee kumuunga mkono mbunge wetu Deo Mwanyika. Kidumu Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Vijana oye! Basi baada ya kusema hayo, naomba niwakabidhi mpira huu ambao nimewaletea katika viwanja hivi vya Itulike. Deo Mwanyika oye! Vijana oye! Deo Mwanyika anatosha hatoshi? Asanteni sana.
Deo oye!
Oye!
Mama Samia hoye!
Oye!
CCM oye!
Oye!
Asanteni sana. Kwa niaba ya vijana wangu wa Itulike, katibu, naomba niseme asante sana, tunashukuru sana. Tufikishie salamu kwa Mheshimiwa mbunge Deo Mwanyika, rafiki yangu, mbunge wetu, mpendwa wetu, kwamba sisi tunapokea kwa mikono miwili mpira ili vijana wetu waweze kuendelea kufanya mazoezi hapa Itulike. Najua vijana wa Itulike ni watu wa michezo. Kwa naomba mumpokee mpira, lakini kikubwa sana muutunze mpira. Mbunge ana kata 13, lakini ana vijiji vingi, ana mitaa mingi. Si tunaelewana? Mitaa peke yake ana mitaa 28, kata ya Njombe Ramadhani, Njombe mjini na Mji Mwema. Lakini anajitahidi karibu kila sehemu kufika. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumpongeza. Lakini niombe vijana mliopo Itulike hapa, Itulike shuleni, kwa dhati kabisa naomba niwaambie leo, fursa ziko CCM. Huko kwingine mnajidanganya, fursa ziko CCM. Vitapita vyama vyote vinapita, lakini CCM itabaki kwa CCM baba lao.
Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, mimi nashukuru sana kwa tukio hili la leo. Unajua mara nyingi hawa vijana hapa wakasema kama tumewacha hivi, lakini kaambia nyinyi mbunge wetu hana shida. Andikeni matatizo mlionayo, kabidhieni kwenye chama kwa maana kwa kupitia idara ya vijana. Baada ya hapo najua mbunge wetu msikivu atatutekeleza. Na kweli siku ya leo ametutekelezea vizuri sana. Kwa hiyo vijana, hii furaha walionayo nafikiri ni baraka kwa mbunge.
Yaani hii ni baraka tosha kwa tunafikiria hata mbunge kipindi kijacho kwa maana 2025 ana kura za kutosha mahali hapa. Kwa hiyo tumshukuru sana mbunge na kwa jitihada zote ambazo amekuwa akifanya kwenye kata yetu ya Ramadhani.
Kwa majina naitwa Maria Msigwa, ni katibu wa vijana tawi la Ipui. Napenda kumshukuru katibu wa mbunge, nimshukuru na mbunge pia na diwani na viongozi wote wa tawi, pia hata wa kata na ofisi ya mbunge kiujumla. Maana hawa wanajua kusikiliza hoja za vijana na wanasikiliza nini vijana wanataka. Kama walivyosema wenzangu, nami niwashukuru sana na Mungu awabariki, muendelee kutusaidia na kutukumbuka pia hata tunavyotuma maombi mengine mbalimbali.
Kwa jina naitwa Isaac Aldo Kidumba. Namshukuru mbunge na diwani, maana wanaweza kutatua changamoto za sisi vijana. Tunawashukuru sana, muendelee kufanya kazi vizuri, na mtakapogombea tena tutachagua, maana tunajua mnajua changamoto za vijana, mnaweza kuwalinda vijana na mnaweza kuwatambua kwamba ni kitu gani vijana wanahitaji.